Sikia mbiu Yesu.
Swali langu ni kwamba kwa nini Wasabato hatuli samaki aina ya kambale?
Okay.
Na inaonyesha kwamba kwenye Biblia kuna andiko linasema kwamba tusiviite najisi vitu ambavyo Mungu ameviumba.
Okay. Asante sana. Wasabato mpo au hampo? Nisije kwa naongea hapa kumbe hawapo. Ni kweli nyie hamli kambale? Mnatumia kigezo gani? Maandiko mnatoa wapi? Haya, toeni andiko sasa mumjibu. Alafu tutaenda na swali lake vizuri kwamba kuna andiko pia linasema alivyovitakasa Mungu visiitwe najisi. Kwa hiyo dada, kama unaweza kulipata pia tuandalie hilo andiko. Ila kama huna pia unasema nasikia tu watu wakisema. Haya, mmoja ajitokeze sasa. Wewe habari ya kutokula kambale unaitoa wapi? Umetumia kigezo gani? Hebu nipe andiko haraka haraka. Mwenye fungu ananyosha mkono, tutampa microphone alafu anasoma. Amepatikana mmoja. Njoo huko mbele. Usije mkatuletea imani kumbe haziko hapa.
Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11 fungu lile la 9 neno la Bwana linasema hivi.
Rudia tena, Walawi ngapi?
Walawi 11 fungu la 9.
Ndio.
Katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa.
Naam.
Kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao.
Haya. Kambale amesema usile.
Kambale Naendelea.
ametajwa wapi? Sawa. Kumbe
na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito katika hao waendao majini na katika hao wote wenye uhai walio majini hao ni machukizo kwenu.
ndio ndio Sawa.
Watakuwa machukizo kwenu, msile nyama yao na mizoga yao itakuwa machukizo kwenu. Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu.
Haya, kambale katajwa wapi hapo?
Kambale ana sifa moja katika sifa hizi mbili. Sifa ya kambale ana mapezi ila magamba hana. Kwa hiyo hivyo, kwa mujibu wa Biblia si ruhusa kuliwa.
Chura
hana mapezi wala magamba.
Kuna mwingine anaitwa kaa, Wachina wanakula kaa. Kaa si mnamfahamu eh? Mnaita ngadu? Hiyo hiyo. Dada yangu jibu umeshalipata mpaka hapo eh? Kwamba kigezo kimetokea kwenye kitabu cha Walawi. Niliona mwingine na mwenzake anamwambia usile nguruwe kwa sababu imekatazwa. Akamwambia imekatazwa wapi? Akasema Walawi. Akamwambia wewe ni Mlawi au ni Mnyakyusa? Haya, lakini jibu ameshalipata dada yangu kwamba kwenye Biblia Mungu ameainisha katika vyakula ambavyo ni safi na ambavyo ni najis, kwenye maji na kwenye nchi kavu, vyote vimewekwa bayana. Swali linakuja sasa, mbona kwenye Agano Jipya imeandikwa vimetakaswa vyote tusivite najisi? Ndio hivyo? Hilo andiko umelipata ambalo linasema hivyo? Nasubiria jibu la dada yangu hapa. Hilo andiko umelipata dada? Au umesikia tu watu wakisema? Kama umesikia watu wakisema sema tuone. Umelipata? Haya, tusomee. Mpeni kisemewa tusomee hilo andiko ambalo linasema vyote. Kwa hiyo kwa mujibu wa hilo andiko tule vyote.
Matendo ya Mitume 10.
Matendo ya Mitume 10
mstari wa 15.
Unasemaje?
Unasema, sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
ndio, Ni vinini? Yaani hapo amesema vinini sasa? Jamani, tuko pamoja? Hilo andiko limesema ni kambale hapo. Dada, endelea kujitetea. Kama imeshindikana tusonge mbele.
Nisome mstari wa ngapi?
Nauliza sasa.
Wale waliokuambia kwamba kuna andiko linaruhusu kula vyakula vyote maana vimetakaswa, hapo ametaja mambo ya kambale hapo?
Hapana.
Sasa kwa nini hilo fungu tuliingize kwenye kambale? Na wewe jibu huna.
Sina jibu.
Aya, asante. Aya, mrudishie huyu bwana alikuwa ananisomea mafungu, nani huyu? Mpelekee microphone hapo. Fungua kitabu cha Matendo sura ya 10 hiyo hiyo. Utaanzia fungu la 11. Tutaanzia fungu la 10. Kumbe amepokea pastor. Basi soma tu. Ukimaliza nitampa huyu mwingine. Songa mbele pastor. Kabla mchungaji hajasoma, niseme hivi. Mgogoro mkubwa, naongea hivi mbele ya kamera na hii isikike na watu wote, na ikiwezekana ndio tuisambaze sana sana kuliko vingine. Mara nyingi watu wanasoma Biblia na kuangalia vifungu vinavyowapendeza au kuunga mkono imani zao, ndivyo wanavishikilia bila kuangalia maana na muktadha. Tunaelewana mpaka hapo? Hata kwenye mahubiri ya mitandaoni, moja changamoto kubwa ambayo tunaipata ni hii. Naweza nikahubiri hubiri dakika 45, mtu akachukua kakipengele kaklipu ka sekunde 6 au sekunde labda 50, kanaongelea kitu ambacho anakitaka yeye, kile ndio kitasambaa. Na kwa kuwa uwezo wa kufikiri kila siku unaenda, mtu akiona kale kakipande anasema Pastor Mbaga amesema. Kwa hiyo anazunguka nako baada ya kuangalia somo zima. Kuna siku moja niliona kwenye group, nimo kwenye group na hawajui. Mtu amechukua tu clip yangu moja, iko hapo inajadiliwa kwenye group. Na mimi nimo kwenye ile group na hawajui nimo. Ila tu kuna mtu alikata kapande tu akakapost kwenye group. Mjadala ukawa mzito, watu wakaanza kujadili amenunuliwa. Yaani mimi nimenunuliwa. Wakajadili vitu, natazama na mimi naangalia tu wanavyojadili. Na unajua inatakiwa uwe na roho ya Mungu kuangalia unasema alafu umenyamaza. Mwingine anaongezea, niliwaambia Mbaga sio yule wa zamani, kashaharibika. Ona. Sasa nilinyamaza, lakini baadaye niliona inasambaa sana, nikaamua tukachukua na mimi nikakaweka, nikaambia watu angalieni somo zima ili mjenge hitimisho. Ukiwa unakimbilia vidubwasha vidogo hata kwenye Biblia, ndio sababu kuna madhehebu mengi. Biblia ni hii, kwa sababu kila mmoja anachukua kafungu kake anakimbia nako. Mchungaji Mackenzie kule Mombasa akapata maandiko yake, watu wakafunga hadi kufa. Si mnakumbuka hiyo? Nikawaambia hivi, katika kila dhehebu na kila kanisa kuna watu wa itikadi kali zilizopitiliza. Kila dini, kila dhehebu. Ukienda kwa Waislamu utawakuta wapo. Ukienda kwa Waroma utawakuta. Kuna wale Waroma ambao wana chama chao ambao wanatembea miguu peku, wanaamini hayo mateso yanawapa wokovu. Mmewaona hamjawaona? Mkienda Lutheran mtawakuta wapo wa itikadi kali, wana mambo yao. Ukija kwa Wasabato msidhani kwamba na nyinyi mmepona, wako wa itikadi kali wapo. Wako humu na wenyewe hawapaki mafuta. Kwa sababu ni dhambi. Wapo kwa kila sehemu. Hii kuchukua kafungu kamoja na ukimbia nako, mtatengeneza madhehebu mpaka kukicha. Kwa sababu Biblia haisomwi ili uelewe, ila unaisoma ili ithibitishe imani zako. Ni makosa makubwa sana. Sasa hilo fungu kilisoma kwa hiyo tu haraka dadangu alivyosoma hapo, imesababisha watu wengi waone kwamba imepinga matendo kule kwenye Walawi na kwenye Torati, lakini Biblia haipingani. Haleluya. Sasa soma sasa mchungaji, sasa sikiliza maneno sasa.
Matendo sura ya 10 mstari wa 10. Akaumwa na njaa sana,
Huyo ni mtu anaitwa Petro, akaumwa na njaa sana,
akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
akataka kula. Aise. Jamani, kilichozimia ni mwili au ni roho? Biblia ina vitu hii. Haya, ehe.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi.
Naam. Ndio.
Fungu la 12. Ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne Na hao watambaao na ndege wa angani.
Ishia tu hapo mchungaji. Biblia inasema kulikuwa na wanyama aina ngapi hapa? Aina wenye miguu mingapi?
Minne.
Nguruwe alikuwemo hakuwemo?
Alikuwemo.
Na watambaao, nyoka alikuwemo hayumo?
Alikuwemo.
Kwa hiyo wote walikuwemo. Haya, endelea sasa.
Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Ndio. Usije ukakimbia hapo. Nguruwe alikuwemo, sawa sawa. Sauti ikamwambia chinja, wafanya nini? Ule.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Akasemaje? Naam.
Sauti ikamjia mara ya pili, ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Ndio. Weka nukta. Ukiishia hapo utakula nguruwe. Ukiishia hapo utakula konokono. Kwa sababu andiko liko wazi kabisa. Limesema walikuwepo wanyama wa aina zote na wenye kutambaa. Akaambiwa chinja, lakini yeye akasema sijawahi kula kitu kilicho najisi. Alafu sauti ikamwambia alivyovitakasa Bwana usiviite nini? Najisi. Endelea kidogo na hilo andiko sasa. Usikimbie, twende taratibu tuweze kulielewa. Ili kama inaruhusiwa kuanzia kesho tulete supu ya. Nimeishia hapo maana hata najisikia vibaya. Haya, ehe.
Jambo hili likatendeka mara tatu.
Usije ukasahau hiyo namba, jambo hili likatendeka mara Hiyo namba izingatie sana, endelea.
tatu. Kisha kile chombo kikapokelewa tena mbinguni.
Ndiyo.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono haya aliyoyaona?
Stop. Kumbe ni maono. Naongea na watu au na binadamu. Kumbe ni nini jamani? Maono. Alafu maono inabidi uyapatie maana. Kwa hiyo maono usiyachukulie kama yalivyo hivyo hivyo ulivyoona wanyama wanaotambaa yana maana. Akawa anahangaika hivi, haya maono yana maana gani? Nini katokea baada ya hapo? Endelea mchungaji kusoma hapo.
Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiuliza nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango.
Ndio. Kumbe kuna watu tayari wametumwa na wanakuja, wako nje ya mlango. Endelea.
Wakaita wakauliza, kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo?
Wakaulizaje? Ndio.
Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono.
Bado anaendelea kufikiri yale yana maana gani? Hivi ni nguruwe kweli? Ni nyoka kweli? Ni konokono kweli? Ni ngadu kweli? Anahangaika. Ndio, ehe.
Roho akamwambia.
Anatafsiriwa na Roho sasa. Roho akamwambiaje?
Wako watu watatu wanakutafuta.
Kumbuka nilikwambia zingatia namba ngapi?
Tatu.
Yale maono alikuja mara Na amekuta watu wangapi?
tatu. Watatu.
Sasa wewe kimbilia kwamba maono yana maana ya nguruwe wakati ushaambiwa na maana yake. Hata hiyo tatu yenyewe tumeanza kuipata maana yake. Kumbe walikuwa ni watu wangapi? Watatu. Endelea.
Basi akaondoka ashuke afuatane nao. Usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma.
Aha, akamwambia usije ukaona tashwishi, maana ni mimi nimefanya nini? Nimewatuma. Na kule kwenye ndoto aliambiwa chinja, akaona tashwishi. Si mnakumbuka eh? Akasema nitakula kulaje? Alafu jibu linakuja, hao watu nimewatuma mimi, usiwe na mashaka. Kumbe ile neno chinja ule haina maana chinja wanyama, maana yake ni kwamba nenda na hao watu ukawahudumie. Endelea, endelea, tutapata majibu baadaye huko mbele. Endelea kidogo mchungaji hapo.
Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta.
Sawa sawa.
Mmekuja kwa sababu gani?
Ndio.
Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika watakatifu kutuma watu kwako.
Ndio. Ndio.
Uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako.
Ishia hapo. Angalau tumeanza kupata picha eh? Sasa tumuulize Petro, hivi lile andiko mpaka hapo Petro lilikuwa lina maana kwamba uchinje nguruwe, ule nyoka, ule kaa, ule na sungura na vinginevyo? Je, ilikuwa ndio maana yake hasa? Nenda fungu la 26.
26. Lakini Petro akamwinua Akasema,
Stop kidogo hapo. Unajua Petro alipofika pale, Kornelio alipomwona Petro akampigia magoti. Alafu Petro akamuinua akasema, akasemaje?
Simama.
Simama.
Mimi nami ni mwanadamu.
Mimi nami ni mwanadamu.
Na katika kusema naye akaingia ndani.
Ndio.
Akaona watu wengi wamekusanyika. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine.
ndio Jamani, maono tunaanza kuyapata maana yake sasa, eh? Kumbe wale wanyama ilikuwa maana yake ni mataifa pia. Ndio maana nyingine. Hata kwenye unabii tumetafsiriwa na mchungaji hapa, sijui kama alishafika kwenye hicho kipengele, lakini kwenye unabii tunapoona Danieli anapoona wanyama wanne. Kwenye Ufunuo nikaona mnyama wa ajabu. Hana maana ni mnyama kweli kweli, ni utawala, ni wafalme. Kwa kumbe hapo pia wale wanyama waliowaona walikuwa ni mataifa mengine. Rudia tena hilo fungu mchungaji. Hapo hapo rudia tena watu walielewe vizuri. Ndio.
Akawaambia, 28.
hilo ni fungu la ngapi pasi? 28 ndio.
Nanyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine.
ndio Sawa sawa.
Wala kumwendea.
Naam.
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Anaongea habari ya nguruwe hapo. Dadangu, jibu umeshalipata. Kumbe hilo andiko ambalo linatumika hivyo ni maono. Na maono yana maana zake, na maana yake tumeshaipata. Haleluya. Kuna mwingine nilimwahidi kujibu swali lake? Hakuna. Hakuna mwingine. Nadhani alikuwa ni huyu peke yake. Basi huyo mwingine kama yupo, andika swali lako alafu talijibu. Tukumbushane machache. Tulisema ya kwamba katika somo lililopita wajibu wenye baraka, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wajibu wenye baraka ni kwenda kutangaza habari njema ya wokovu. Haleluya. Na tunaona katika Ufunuo, katika malaika watatu anataja mcheni Mungu na kumtukuza. Lakini anasema nikaona malaika mwenye injili ya Injili ya milele.
milele.
Na tukaona injili ni nini? Ni habari njema. Habari njema nini? Ya wokovu. Ipi? Ya kwamba kupitia Yesu Kristo tunaokolewa bure. Na tukajifunza vizuri kwa wale waliokuwepo, tukaona kuna watu ambao bado hawajajua injili lakini wana dini. Sawa sawa? Wako kanisani lakini hawajajua injili. Na tukaona ya kwamba baada ya kuelewa kwamba tunaokolewa kupitia Yesu Kristo, tulipata kundi kubwa la watu ambao wamekiri wokovu na hivyo basi ni wateja wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Sasa tunaangalia kitu kingine muhimu sana ambacho lazima tukitazame. Kuna faida gani? Ikiwa unapenda kuandika basi unaweza ukaandika hii. Faida za kumtumikia Mungu, faida za kumtumikia Mungu. Sinaweza ukaacha tu, maana umeshaokolewa tayari. Wewe uko ndani tayari. Kuna haja gani ya kumtumikia Mungu? Kuna faida gani ya kumtumikia Mungu? Wewe tayari ni mtoto wa Mungu. Faida yake iko wapi hasa? Yako mambo kadhaa ambayo natamani tuweze kuyafahamu siku hii ya leo kwa dakika chache zilizosalia. Namba moja, kama unaandika andika sentensi hii. Namba moja, kumtumikia Mungu ni ishara ya utii. Haleluya.
Amina.
Kumtumikia Mungu ni ishara ya nini?
Ya utii.
Ya utii. Na Yesu mwenyewe anaongea maneno haya kwenye kitabu cha Luka sura ya 6 fungu la 46 ambalo tumesomewa fungu letu kuu. Yesu mwenyewe anaeleza, anauliza wanafunzi wake, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi nisemayo? Ikiwa pale juu amesema enendeni mkahubiri, enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Na kote unakoona Yesu aliwaambia mkahubiri habari ya ufalme, alafu wewe unakataa kwenda, anasema hiyo ni dalili ya kukosa nidhamu. Hata tukifikia hapo watu wanasema mchungaji, kuna wengine hatuna uwezo sisi wa kuhubiri. Usikimbie kwanza huko, taratibu taratibu tuanze kukubali kwanza ya kwamba kitendo cha kutoenda kuhubiri injili ni kuwa mkaidi kwa Bwana wako. Na Yesu anauliza, mnaniitaje Bwana Bwana ili hali hamtendi ninayowaamuru? Na katika amri ambayo imesahaulika sana, zingine zote tunazisema japokuwa tunazivunja pia, lakini hii nayo imesahaulika sana, anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na huu ndio wito wa kanisa la Masalio leo. Kazi yetu kubwa, wewe ambao umejiunga na hili kanisa, kazi Kazi yetu kubwa ni kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Haleluya.
Amina.
Wanafunzi ndio kazi yetu. Ilitakiwa kule nyumbani ulipo unaendesha madarasa ya kujifunza Biblia. Wanafunzi wanaosoma sekondari inatakiwa kule mashuleni mliko mnaendesha madarasa na wenzenu ya kujifunza Biblia. Mimi nilianza kusomea shule ya sekondari ya serikali, baadaye ndipo nikaenda private ambayo ni ya kanisa, lakini mara ya kwanza nilianzia serikalini. Wakati ule wa shida ya sisi watu ambao tuna ile hulka inaitwa sanguini, sina yote, hakuna mtu mwenye yote, nina kidogo zimechanganya changanya. Tumefundishwa hiyo hulka inatuelekeza sisi kuongea sana, na tunapoongea sana pia tunaelekezwa tuongee vizuri. Haleluya. Kwa hiyo masangwini wengi wakati wa pumziko utakuta wamezungukwa na watu. Si mnaonaga kule kwenye mashule wengi utakuta viringe vimekaa hapo, na akikaa hapo katikati, hey, akikusimulia story ya twiga unafikiri alikuwa mbugani, kumbe aliona movie tu. Hey. Sasa namshukuru Mungu, maana mimi nilikuwa sijui kama Mungu ananiandaa kuwa mhubiri wa Injili, nilikuwa sina habari. Nimeanza kuhubiri rasmi nikiwa na miaka 17, nikiwa Kibwetani, sauti unaisikia lakini mtu humuoni. Lakini bado nilikuwa nahubiri. Sasa nilitengeneza, ninakiri mbele za watu ya kwamba mimi naamini yote ni neema, kwa sababu sikuwa na ufahamu wa kujua hivi vitu ambavyo leo naanza kujua kuhusu mambo ya neno la Mungu. Lakini nilikuwa nimejenga tabia ya kupenda stories za Biblia. Kwa mara nyingi nikiwa nyumbani na naanza kufungua stories za Biblia za Agano la Kale, akina Yehu mwana wa Nimshi walivyokuwa wanapigana, akina naangalia akina Sauli hao ambao niliwachukia tangu utoto, naangalia akina Daudi wanavyopigana. Kuna watu nilikuwa nawapenda, akina Elisha, nilikuwa napenda maisha yao, nasoma stories zao. Elia nilimpenda, lakini sikumpenda sana nilivyogundua alikuwa na nguo moja tu, hana ya kubadilisha. Kwa hiyo nikasema haya maisha ni magumu kabisa. Mtu ambaye alinivutia sana ni Elisha. Yaani Elisha nikiona habari zake nilikuwa navutiwa sana. Kwanza nilikuwa navutiwa kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu sio kwa kutaka hela za watu. Alikuwa anamtumikia Mungu kutoka moyoni. Alipewa hela akakataa. Nikasema safi kabisa. Jamaa alikuja na masadaka yake, akamwambia rudi nayo. Alafu kwa haraka unaweza ukasema huyu jamaa atakufa maskini. Nenda angalia mpaka anakufa ameacha ngamia kibao. Alikuwa na hela za kutosha kabisa. Nikasema huyu tutapelekana huyu. Yaani mtumikie Mungu alafu uwe na hela. Mshike mkono jirani yako. Mwambie Mungu namtumikia na hela ninazo. Usipende hayo maisha ya tabu tabu. Na kuna ushahidi wa Biblia jamani, uko wazi kabisa. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na
mjini.
Kwa hiyo kwa nini uishi kitabu tabu? Pastor Shauri peke yake ndiye ameniambia yeye barabara lake aliloamua ni la Petro. Anasema barabara ya Petro ndio anaitaka, ile asina fedha wala dhahabu. Mimi nimechagua ya Paulo. Paulo alikuwa mshona mahema. Ile ndume muiache kama ilivyo ile. Ndiye aliyediriki pekee mpaka watu walipoanza kumnyanyasa na sadaka zao. Maana kuna wakati alikuwa anachukua sadaka, anachukua, baadaye akagundua anamnyanyasa. Akamwambia pesa zenu sadaka mlizonipa niliwapelekea watakatifu Yerusalemu. Msije mkafikiri ndio zimenipeleka hapa nilipo. Namba 2 akawaambia sikumdai mtu chochote isipokuwa nilifanya kazi ya Mungu kwa fedha iliyotoka mfukoni mwangu kwa kazi ya kushona mahema. Nikasema ubongo ndio nautaka huu. Hivyo hivyo kidogo kidogo. Lakini wakati niko shuleni nimesema nilikuwa sijui kwamba nilikuwa naandaliwa kuwa mhubiri. Nikisema hivyo nitasema uongo. Nilikuwa sijui kabisa. Niko na watu wawili watatu, ninaanza kuwasimulia kile nilichokisoma jana. Nakumbuka wenzetu baadhi katika madhehebu mengine usomaji wa Biblia sio issue kwao. Wao sio Biblia. Kwa hiyo watu wanavutiwa. Hebu tuambie hiyo kitu hiyo. Umesema semaje? Naambia Yehu mwana wa Nimshi. Wanasikiliza. Nikwambie hivi, kila mtu anaweza kuhubiri habari njema kabisa. Shida ni kwamba tuna kosa kubwa ambalo tunalifanya, tutaliangalia baadaye. Kitendo cha kuona kwamba kuna mtu ana karama bora kuliko mwingine. Sio kweli. Zote ni karama bora kulingana na mahitaji yanayohitajika. Piga picha, kuna mtu hapa hawezi kuhubiri kama mimi, lakini fedha yake aliyotoa ndio imenunua umeme, unit za umeme.
Haleluya. Kuna mtu hapa hawezi kuhubiri, hata kumwambia simama aimbe, ukasema bwana nenda ukaimbe, sauti ziko 4, atazalisha ya kwake ya 5. Hana karama ya uimbaji. Lakini yeye akiona tu maiki zinaleta tabu anasema kanunueni maiki. Huyo mtu ameimba. Haleluya. Kila mmoja ana uwezo, kila mmoja, na Mungu amempa kila mmoja. Na ukitii sauti ya Bwana, faida ya kwake nyingine ya pili, unapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, narudia hili kwa uchungu kutoka moyoni, na wote mlibebe katika uzito huu. Kama kuna hitaji kubwa la watu leo ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani ukiangalia tu watu wetu wengi, ukavu ndio umejaa, hakuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huenda hatujui umuhimu wake, au somo la Roho Mtakatifu halifundishwi sana, kwa watu wanaona kama kawaida. Na ukitaka ujue watu ni wakavu, wanasoma lesoni ili kupata kubishana kwenye madarasa. Sio ili ile somo limsaidie kiroho, hapana, ni ili apate cha kujibu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu siku hizi hanipigii tena, maana alikuwa anapigia siku tu ya Ijumaa. Bwana nipe summary, nipe summary. Somo la wiki hii nipe summary. Naambia summary ya nini? Anasema nimepangwa Jumamosi, nitasimamia. Ai. Unajua shule ya Sabato ile ambayo tuna wenzetu kule wao wanaitwa Sunday school, ya kwetu tunaita ni shule ya Sabato, ni chuo cha kujifunza Biblia. Na mkiangalia vizuri masomo ambayo nyinyi mnajifunza nyinyi, yatazameni vizuri, ni masomo ambayo yanafundishwa wanatheolojia kwenye vyuo. Mle ndani wanachambua. Nyie hapa wengine mkifungua lesoni tayari umeshaona commentary imesema. Kuna mtu kule hajui commentary ni nini, lakini tayari unajua, unapewa nondo. Lakini kuna mtu lesoni anaisoma kwa haraka haraka, wala haielewi vizuri. Mimi sipendi haraka. Na mimi utanisamee kama nitakuwa nimekukwaza kidogo. Pale nyumbani sisi tukisoma lesoni huwa nawaambia msiwe na papara na kusoma maelezo mengi. Hebu twende kwanza tuelewane leo kwenye hili somo umebeba nini, na likiisha tu. Mimi sijui huko nikiwa sipo, maana unajua ukishakuwa baba unaweza ukiwa haupo nyumbani wanakusema na hujui. Na kuna majina huwa unapewa hata kwa sijui jinsi nilivyo huku wananisemaje kule. Lakini kila wakati baada tu ya somo lazima niwaulize mmoja mmoja, umeelewa nini? Na wewe umeelewa? Nawaambia iweni ninavyowaambia hapa kwamba jamani muwe wa kweli. Na nyumbani kwangu nawaambia hivi hivi, naambia kuwa mkweli kama hujaelewa, sema sijaelewa. Hakuna kuchapwa, hakuna nini, ni kueleweshana, ni neno la Mungu. Na unakuta mwingine ukimuuliza nakwambia mimi kwa kweli leo nimetoka, somo la leo ni gumu. Hasa zile lesoni za siku 360 zile 1844 AD zile tukizisoma zile, unamuuliza unakwambia mimi kwa kweli hizo namba. Kwa inabidi uishushe kwa level yake, umwambie habari ya namba isikuhangaishe. Hapa tunaongelea unabii wa siku za mwisho. Unamuelewesha. Soma Biblia alafu kile ulichokipata mwambie mwenzako. Mfano hizi lesoni zenu, nyie wengine ni wafanyakazi mmeajiriwa, wengine mko kule mashuleni, wengine mko mashambani, kila mmoja kwa eneo lake. Unashindwa tu kumwambia mwenzako, nikwambie kitu, tuna kitabu tunajifunza kila siku cha Biblia. Jana tulikuwa tunajifunza A, B, C, D. Mueleze mwenzako kwa kifupi na yeye anavutiwa. Haleluya. Kila unapohubiri unapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapojaa katika maisha yako ndiye anayekupa nguvu. Fungua kitabu cha Matendo. Mchungaji hapo unaweza ukanisaidia kusoma kwa haraka haraka kidogo. Kitabu cha Matendo sura ya kwanza fungu la 8.
Maandiko matakatifu yanasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Ndio. Haleluya.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi.
Naam. Kwa nini tunaona ukavu mwingi sana katika makanisa yetu? Ni kwa sababu jamii kubwa ya watu hawana ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ujazo wa Roho Mtakatifu unapatikanaje? Haupatikani kwa watu ambao wamekaa kivivu, unapatikana kwa watu ambao wanafanya kazi ya kushuhudia habari njema. Haleluya. Ni gari lipi utaliongeza mafuta ambalo umepaki au ambalo liko barabarani linatembea? Naongea na watu au na binadamu.
Ni gari lipi utalijaza mafuta, ambalo umepaki nyumbani au ambalo liko barabarani linatembea? Roho Mtakatifu atashushwa kwa watu ambao wanafanya kazi. Lakini sikia, kiwango cha ile nguvu ya kiroho kinategemeana na jambo fulani. Naomba nisome tu kwa lugha ya Kimombo alafu nitaitafsiri. Ni katika kitabu, ni katika gazeti inaitwa The Review and Herald la Mei 5, 1896. Sikia maneno haya. The measure of the Holy Spirit we receive will be proportioned to the measure of our desire and the faith exercised for it, and the use we shall make of the light and knowledge that shall be given to us. Anasema kiwango cha Roho Mtakatifu kinalingana sawasawa na kile kiasi ambacho tunahitaji na imani tunayoifanyia kazi. Umesikia vizuri hapo eh? Alafu anasema na jinsi tutakavyotumia ukweli na ufahamu tutakaopewa. Ngoja nidadavue hii sentence. Watu wote mlioko hapa, wale ambao wako mbali ndio nawapa pole. Nyie mlioko hapa, nyie nitazameni. Kumbe unapewa kiwango cha Roho Mtakatifu kulingana na vitu vifuatavyo. Namba 1, hitaji lako. Haleluya. Niliwaambieni huwezi kufunga na kuomba. Unamwambia Mungu akupe baskeli. Yaani umetendea vibaya karama ya kufunga. Hujatendea haki. Yaani mpaka malaika wanasema amefunga mtoto wa Mungu, anaombea nini? Phoenix. Yaani kuna vitu mpaka unatakiwa ukifunga na malaika nao wanasema kweli hiki kinahitaji kufunga na nini? Sasa karama au ujazo na nguvu ya Roho Mtakatifu unapewa kulingana na kwanza unavyohitaji. Kwa hiyo wewe umepewa ruhusa, ukitaka nguvu kidogo utapewa nguvu kidogo, ukitaka nguvu nyingi utapewa nguvu nyingi. Kwa hiyo ni kazi kwako. Watunzi wa nyimbo ambao wanatunga nyimbo kwa ajili ya kwaya zetu, utunzi wa nyimbo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, kinahitaji maombi na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana usipoangalia utatunga nyimbo ambazo ziko nje. Kuna nyimbo tunazisikiliza, unasikiliza unasema hivi, huu wimbo nao mbona kuanzia mwanzo hadi mwisho hakuna kumtukuza Yesu, ni kuelezea shida tu. Wimbo mzima tumeteseka sana na dunia. Ai, hata hakuna tumaini. Unauliza, Roho Mtakatifu aliongoza kweli hapa? Wazee wa kanisa, inapokuja kwenye kuliongoza kanisa la Mungu panahitajika Roho Mtakatifu. Omba, lakini ukiomba kidogo utapewa namna gani? Kidogo. Na anasema pia inategemeana na imani unavyokwenda kuifanyia kazi. Ndugu zangu wale ambao wameshazoea kusikiliza nikifundisha habari za imani, Ellen White ameeleza sana kama watoto wa Mungu wakifanyia mazoezi imani. Ukitaka imani yako ikomae, kubali kuingiza imani kwenye mazoezi. Haleluya. Na moja ya mbinu nzuri ambayo ninawapatia, ukipenda ichukue, kuwa na diary yako, inaitwa diary ya maombi. Kuwa na diary yako, tengeneza diary yako. Nunua hata diary yako, nunua, kaa nayo ile diary yako. Ukiwa na jambo ambalo unaliombea, siku ulipoanza kuliombea, andika unaombea jambo fulani, andika na tarehe yake. Haleluya. Ukipata majibu ya maombi yako, njoo andika tarehe ulipojibiwa maombi yako. Ndipo unaangalia niliomba lini, nilijibiwa lini. Unakomaza imani yako. Haleluya. Komaza imani, fanyia mazoezi imani. Roho Mtakatifu atajazwa kulingana na unavyofanyia mazoezi imani. Kwa fanyia mazoezi imani yako, usikae kivivu. Unatafuta Mungu akupatie karama ya uponyaji, lakini uko nyumbani, umekaa hapo nyumbani. Wewe kila siku ni kuomba, Baba, naomba unipe karama ya uponyaji. Mungu anakutazama anasema, tangu uniombe karama ya uponyaji, umetembelea hata hospitali moja ukaombea wagonjwa? Hata siku moja umetembelea wagonjwa? Hakuna. Umewahi kuombea hata kuku mwenye kideri, kuku tu mwenye kideri? Lakini huku unaomba, Baba nipe karama ya nini? Ya uponyaji. Unahitaji Mungu akupe karama ya uimbaji. Unapenda uimbaji. Kwanza uimbaji ni karama ya Roho. Unaambiwa form zimetoka, jaza ili ujiunge na kwaya. Hujajaza form, Lakini huku unalia, Mungu nipe karama ya uimbaji. Karama ya uimbaji haipewi kwa wavivu. Fanya mazoezi, jiunge na kwaya. Mchungaji ametufundisha hapa kuhusu amo. Mlisikia vizuri. Dunia inasubiri kuona huyu Mungu tunayemuongea. Tumeongea kwa mdomo imetosha. Twende tukaongee kwa vitendo. Sio umekaa hapo mnasema Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Kuna mtu yuko pale, mzee wa watu, nyumba imeanguka. Mnashindwa kukutanika watu wa amo, wale wanaume wote kanisani, mkaamua mkasema twende tukamjengee mzee nyumba. Huo ndio Kristo. Na mkijenga nyumba, sikilizeni watu wa amo mnaonisikiliza, mkijenga nyumba ya mzee mwenye shida pale, mkatumia nguvu zenu na fedha zenu, mtaletewa roho ya kupata baraka ya kiuchumi. Mungu hawezi kutoa fedha kwa watu ambao ni wabinafsi. Ndio anapenda kula yeye tu, anapenda kula yeye tu, kila kinachoingia ni yeye tu. Fanyia mazoezi imani. Haleluya. Moja ya faida kubwa ni kwamba unapata ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini kitu cha ajabu sana ambacho ni cha pekee, utaingia katika raha ya Bwana. Mchungaji, nisomee kitabu cha Mathayo sura 25 fungu la 21 mpaka fungu la 26. Msikilize maneno haya vizuri, hatua kwa hatua.
Fungu la 21 mpaka fungu la 26, neno la Bwana linasema, Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Ndio. Bwana wake akamwambia, ndio. Aha. Stop hapo. Mnakumbuka kuna watu walipewa talanta tofauti tofauti. Yule wa kwanza alipewa ngapi? Nione kama tunakumbuka vizuri. Wa kwanza alipewa ngapi?
5.
Ongea kwa sauti basi. Wa kwanza alipewa ngapi? Wa pili akapewa ngapi?
3.
2. Wa tatu akapewa ngapi? 1. Na hapa tulipo wote unavyotuona hatuna karama sawa. Ziko tofauti tofauti hapa. Na usije ukadharau karama ya mwingine. Na wewe uliye na karama ambayo ni moja, usidharau karama yako. Utaulizwa kulingana na karama uliyopewa. Kuna mtu hapo ukimwambia kupiga piano anaweza. Ukimwambia piga gitaa anaweza. Ukimwambia piga violin anaweza. Ukimwambia njoo imba sauti ya kwanza anaweza. Hamjaona watu ambao wamerekodi nyimbo zao wameimba sauti zote? Huyu amepewa karama nyingi. Mwingine unamtoa kwenye uimbaji yuko vizuri, mpeleke pia kwenye kufundisha yuko sawa sawa, mpeleke kwenye kuhubiri yuko, wana karama zote ziko hapo. Lakini kuna mwingine ana karama moja tu, moja. Mimi kuna bibi mmoja namfahamu, yuko kule Mwanza, South Nyanza Conference. Katika watu wanaoniombea duniani ni yule bibi. Aliniombea miaka na miaka mpaka siku tunakutana uso kwa uso hivi. Wajukuu zake ndio walikuwa mashahidi. Akaniambia ngoja niwaite hapa. Hata Kiswahili vizuri hajui. Ngoja niwaite, akawaita. Wale wakasema, ai, Mbaga ndio huyu. Yule mtoto vinashangaza. Nikamwambia hebu niambieni. Akasema bibi kila siku lazima akuombee. Nikasema huyu naye ni karama yake. Haleluya. Kwa hiyo kuna saa mkiona huku naongea kwa ujasiri hivi, msifikiri ni nguvu zangu. Kuna watu huko wananiombea ambao hata siwajui. Haleluya. Ni karama yake. Kwa kila mmoja ataulizwa kwa talanta. Kuna mwingine talanta yake ni kuombea, na mtu mwenye karama ya kuombea wengine utajikuta tu. Yaani hata hivi ninavyoongea hivi, unaweza tukashangaa umekaa hapo, kuna kitu kinakugusa tu, muombee mhubiri. Usipuuze. Maana Roho Mtakatifu anajua kwa nini amekuambia hivyo. Nakumbuka kuna mwingine wakati tulikuwa tunahubiri mahali, alinishuhudia kabisa. Akaniambia, Pastor, wakati unaendelea na somo nimesikia tu kitu moyoni kimenigusa, ombea vyombo. Akaombea vyombo, ameomba, ameomba, na kweli namaliza tu somo, amplifier inaungua. Kwa hiyo usije ukapuuza, hiyo nayo ni karama ya maombi. Haleluya. Kwa kila mmoja ataulizwa kwa idadi ya talanta alizo. Sasa yule wa tano yeye alienda akazalisha zingine tano. Yule wa mbili naye akazalisha nyingine. Yule wa moja ndume ikazika. Na ilijitetea vizuri ile ndume kabisa, inajua kujitetea kweli kweli. Nafikiri yule tungemtafutia kabila lake, yule ni Mpare au ni Mha. Kwenye kesi huwawezi hawa watu. Takwambia tu wacha wewe. Kwa hiyo itabidi utulie kabisa. Ni mbishi huyu bwana kabisa. Anaambiwa leta ya kwangu, anasema mzee, nakujua wewe ni mgumu. Tatizo lako huwa unavuna mpaka mashamba ambayo hukufanya nini? Hukupanda.
Alafu ikifika saa ya kukusanya, unakusanya mpaka visivyo vya kwako. Nilipowaza hicho kitu nikaogopa. Nikasema hapa kilichopo bora niitunze, maana nikifanya biashara naweza nikaipoteza nikaingia hasara. Na wewe kwa tabia yako ulivyo unaweza ukanikusanyia mpaka watoto. Sasa ukafanyaje? Sema nikaizika. Kuna watu wako hapa wamezika talanta zao. Wengi wako hapa. Wengine wananitazama kule kwenye television. Wako wamezika talanta zao. Wengi sana. Mungu alikuita uwe mtu fulani, lakini hujawahi kutumia hiyo talanta, umeizika, unaogopa. Na wengine wanaogopa kwa sababu wanaogopa watu. Kuna mwingine yuko hapo ananitazama, Mungu amekuita kuwa mhubiri kabisa, na kila siku hiyo kitu kinakusukuma ndani yako, kinakusukuma, lakini unawaza mbele ya watu hapana, hamna. Ni mambo mfano mzee Mark Finley anasema mara ya kwanza alipoanza kuhubiri, kwa mara ya kwanza kabisa Mungu amemuita kuhubiri, alishindwa kusimama mbele ya watu. Anasimulia mke wake alikuwa kwenye chuo kimoja ambapo anasoma, ni shule nadhani ya sekondari kama sijakosea, au ni chuo sikumbuki vizuri, lakini mke wake alikuwa ni ana funguo za store ambayo inatunza basketball. Kwa hiyo akamwambia, wakati huo ni wachumba tu, akamwambia naomba unifungulie pale kwenye store. Jamaa anaingia kwenye store ambayo imejaa basketball, zimejaa hapo, akaanza kuzihubiria basketball. Ikifika kwenye wito, anarusha basketball moja, inatimua zile zote ambazo zimejaa pale, zinadondoka. Kwa hiyo zikija anasema, na waona mnajitoa kwa Yesu, Bwana wabariki mnapokuja kwa Yesu. Sasa hivi ni mhubiri wa kimataifa. Nimewaambia umri wake kwenye kazi hii ya kuhubiri amezidi umri wangu wa kuzaliwa. Sio mtu mdogo. Kuna watu wananisikiliza, ikiwa Mungu amekuita kuhubiri, anza kufanya mazoezi. Haitatokea ukawa mhubiri mzuri ghafla mara moja pup. Lazima ufanye mazoezi. Unavyoniona mimi hapa, tulikuwa tunafanyishwa mazoezi, tunahubiri miti na mchungaji anaitwa Lomai. Tunaenda kwenye mapori huko unahubiri, na si ni hivi hivi kama mzee Mark Finley, ya kwetu ilikuwa ni tofauti. Sisi ukiona mti unatikiswa hivyo, no, unamwambia naona Bwana anavyokuita kule, naona unampokea Yesu kule. Taratibu taratibu mpaka ujasiri ukajaa. Usipoifanyia kazi talanta kuna hasara, ukifanyia kazi kuna faida. Ndipo mchungaji atusomee sasa. Sikia maneno hayo sasa.
22. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili.
Wa mbili naye akaja.
Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili.
Akasemaje? Ndio.
Tazama talanta nyingine mbili nilizozipata faida.
Naam.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu.
Ndio.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Naomba kidogo hapo watu nisikilize kidogo. Hilo fungu lina application mbili, lina maana mbili. Maana ya kwanza ni kuingia kwenye raha ya Bwana. Hiyo ni mojawapo. Lakini maana ya pili, jinsi unavyoendelea kutumia talanta, Mungu anakukuza na kukuongeza. Haleluya.
Amina.
Yule mzee ambaye namtolea mfano Mark Finley, sijui kama kuna dunia, kuna nchi ambayo hajawahi kukanyaga. Ameenda maeneo mengi na maeneo ya hatari, lakini Bwana anamtoa. Anaendelea kujifunza imani na anaendelea Mungu akampandisha mpaka vilele vya juu. Waliokuwepo wakati ule anafundisha Mwanza kwa mara ya mwisho, ndipo wakati ule alikuwa anapambana na kansa ya damu. Tena kwa maneno maneno akaanza kuongea kwamba huenda ule utakuwa ndio mkutano wake wa mwisho, kwa vile anastaafu hivi. Lakini amekuja kufanya Nairobi na ni mzima. Wewe unamwambia Mungu akuponye ili nini? Utese watu? Bwana niponye Bwana. Mungu anasema huyu nikimponya huyu na kiburi chake huyu. Ili nini? Mchungaji ametupatia mfano wa Dorcas hapa. Mnakumbuka Dorcas yule mwanamama yule? Yule mwanamama kasomeni habari yake, alikufa watu wakagoma kuzika. Petro akaitwa. Petro watu hajawahi kufufua mtu. Kasome katika historia yote, ni kana kwamba ile ilikuwa ndio ya kwanza. Na jamaa hawajui anafufuliwaje, wakaambia tu yuko hapo juu. Sasa mna mpango gani? Sema tumegoma kuzika. Na akaeleza sababu. Akasema angalia nguo, angalia, angalia. Petro akapanda, akaomba, mama akafufuka.
Hata biashara yako unayoomba ifufuliwe, ifufuliwe ili nini? Maana Mungu alivyokubariki kuwa na biashara, badala ya kuwa mnyenyekevu ulikuwa na kiburi. Mungu alivyokubariki ukawa na watoto ambao wenye akili wanafaulu, badala ya kumtukuza Mungu ukawa na kiburi na ukaanza kuwasema watoto wa wengine ambao mambo yao sio mazuri. Mungu hakutaka iwe hivyo. Mungu alitaka atumie familia yako kuwa mfano. Haleluya. Naongea hivi, kuna mtu ananisikiliza, ni saa yako ya kutubu. Mrudie Mungu. Ukigundua makosa, mwambie Mungu nisamehe, niliongea nikapitiliza, nisamehe. Mungu anapokubariki hatarajii utumie kwa ajili ya sifa zako, ni kwa ajili ya utukufu wake. Na utukufu wa Mungu sio ubinafsi, ni kwa ajili ya ufalme wake ujengwe, wengi waweze kuokolewa. Talanta zote ulizopewa, biashara uliopewa, mashamba uliopewa, mazao uliopewa, kile ulichopewa, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mchungaji, endelea kidogo hapo kabla tujafunga. Tunakaribia kufunga sasa.
Akaja yule aliyepokea talanta moja.
Ndio.
Akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu.
Akasemaje? Bwana, Nalitambua kwamba wewe u mtu Nukta, nukta, nukta.
mgumu.
Niangalie. Unajua kuna baadhi ya watu walipanda sana kiuchumi, wakadrop. Kuna watu walibarikiwa sana kwenye maisha yao, wakashuka. Sio kana kwamba ni wabaya hivyo wanavyofikiria, lakini walishindwa kutumia talanta vizuri. Kwa hiyo Mungu akaamua kuchukua. Angalia vizuri hapo, kuna hasara za kibiashara, kuna changamoto za kwenye mashamba, sio kwa sababu wewe ni mtu mbaya, ila tu kufanyia kazi hiyo talanta inavyotakiwa. Inachukuliwa, anapewa mwingine. Soma mchungaji ili tuwathibitishie watu kabisa. Anasemaje?
Nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Mtu mgumu, wavuna usipopanda, Naam.
Basi nikaogopa.
Basi Jamaa akaogopa kama mwingine hapa alivyomuoga na yeye.
Nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Ndio.
Tazama, unayo iliyo yako.
Tazama, Anajidai ni mwaminifu. Mzee, chukua chako baba, chukua. Na kujua. Chukua chako. Akaambiwaje?
Bwana wake akajibu.
Ndio.
Akamwambia, wewe mtu mbaya na mlegevu.
Akamwambia, Yaani ni mbaya alafu mlegevu.
Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, Nakusanya nisipotawanya.
Unanielewa tabia zangu, ndio. Naam.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba.
Utatoaje talanta au karama uliopewa kwa watoao riba? Yaani Mungu anamwambia huyu mtu, kama unanijua nilivyo, umeshindwa kwenda kuifanyia kazi, angalau ungepeleka benki. Leo si ndio benki zinatoa riba eh? Ungepeleka benki, alafu nikirudi ningechukua changu, lakini na faida pia ningefanya nini?
Ningechukua.
Aha, kabla mchungaji hajaendelea kusoma inayosalia, nataka ukumbuke neno hili. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua ye. Kwa sala na kwa sadaka, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Harun mwaminifu kuinua mikono. Haleluya. Umeelewa maana ya kupeleka kwa watoao riba au hujaelewa? Umeshindwa kumdhamini mwinjilisti mmoja akatumwa kufanya kazi maeneo mapya. Makanisa nyinyi mna wainjilisti wengine wanafanya kazi maeneo mapya, wengine najua hamna. Umeshindwa kuchukua shilingi 350,000 kila mwezi kulingana na mshahara wako. Hata unaweza ukakusanya. Nimekutana na mtu mwingine alipokuwa anasikia mafundisho nikisema baada ya kudhamini wainjilisti, amekusanya fedha yake tangu nahubiri habari hii mwaka juzi, amekusanya mwaka juzi mzima ilivyotosha tu, amedeposit pale kwenye account. Kuna mwingine ameenda na kufuata kanisa lake akamwambia, si mnadhamini mwinjilisti mahali fulani, mshahara mwaka mzima huu hapa, msije mkauliza bajeti yake kabisa.
Umeshindwa hata kununua vifaa kwa ajili ya wainjilisti ambao wanafanya kazi ya Mungu. Ndugu zangu, kuombea wanaohubiri umeshindwa. Kutoa sadaka hata kanisani ili hao watu wakafanye kazi huko wanakwenda umeshindwa. Na walio wengi ambao katika talanta hawafanyi kazi ni wasemaji wazuri kwenye makanisa. Hela zetu zinaliwa. Muulize ulitoa ngapi? Maana yake wale watoao riba, anakuambia umeshindwa kabisa kuhubiri, basi nunua PA system, nunua vyombo. Unashindwa kuidhamini kwaya yenu kupata uniform. Yaani wewe tu mtu mmoja unashindwa kutazama ukasema hii kwaya hii wamevaa black and white mwaka mzima. Siku hizi hamvagi, tulikuwa tunavaa sisi zamani. Mimi wakati naimba kwaya sitasahau, yani ukosi shati jeupe na suruali nyeusi. Tumetoka mbali jamani. Unashindwa. Haya, makambi yetu kama haya, mtu mmoja tu na samahani sana jamani, naondoka Jumapili, kwa hiyo msije mkani. Au nisiseme hiyo sentence, nitanyimwa chakula mimi. Aha. Mtu mmoja tu anashindwa kusema nitaleta turubai niweke hapa juu, mabanzi yaondoke. Ah, nimesemaje? Hai. Sasa hawa ambao wanagoma wataambiwaje sasa? Mchungaji, rudia ile fungu. Ambao sadaka hawatoi, kudhamini wainjilisti hawataki, kudhamini wachungaji hawataki, kudhamini effort hawataki, hata kujenga makanisa hawataki, wataambiwaje na Bwana?
Anasema basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwao watoao riba.
Naam.
Nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Ndio.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo.
Basi Usishangae ulikuwa vizuri kiuchumi, umeanza kufanya nini? Kumbe mwenyewe sauti amesema mnyang'anyeni. Nataka niwape wengine. Endelea.
Mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Nenda kamuongezee mtu mwingine.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa, na kuongezewa tele.
Kwa maana mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele.
Lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Mnawafahamu kuna watu wa kila siku hao sina, sina, sina. Mnawafahamu hao? Au kwenu hawapo? Yaani kila siku mtafanya chochote sina. Kila siku jamani tufanye hiki, uchumi mgumu. Kila siku hali ngumu. Sauti itasikika na itasema hata alicho nacho fanya nini?
Atanyang'anywa.
Mmegundua kuna watu wa Mungu ambao kila pakitangazwa changizo wako mstari wa mbele. Hamjawahi kuwaona hao? Mpaka saa nyingine wametungiwa majina, wana viherehere. Acha uwe na kiherehere hapa wakuseme hivyo, lakini Mungu wa mbinguni anasoma moyo wako. Msinione hivi naongea hapa, ninanyenyekezwa na watu naokutana nao huko njiani, huko kwenye mahubiri, huko nakozunguka. Nakutana na watu na watazama, nasema huyu amenizidi. Huyu namtazama, nasema huyu amenizidi, huyu kabisa amenizidi. Mungu atusaidie sana. Nasema hili ili niwatie wivu kidogo. Siku moja nilikuwa na vijana wangu tumeenda kwenye effort, ilikuwa ni effort kama sijakosea. Na wakati tumefika pale tulikuwa na changamoto ya kifedha kubwa tu. Lakini nikamwambia twendeni tu kwa imani. Hivyo hivyo tukafika kwenye hoteli ambayo tumefikia pale, mimi fedha yangu ilikuwa imelipwa tayari na wale walioniita. Lakini fedha ya kwao ya kulala ilikuwa haipo. Nikamwambia ingieni hapo hapo. Hapa ninapolala na nyinyi mtalala hapo hapo. Wale watu pale, bahati nzuri mtu wa mapokezi aliona tu akasema, wewe mbona kama nina video zako? Nikamwambia ndio huyu huyu. Karibu sana. Nikamwambia mimi hela yangu imelipwa, ila ya hawa haijalipwa, nitakulipa mwishoni. Tukaingia kwenye vyumba pale vizuri, tunajiandaa, tunatoka nje ili kuangalia mazingira. Nakutana na mtu mmoja ananiambia, mchungaji Mbaga, ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Habari za siku nyingi. Ananiambia mimi ni muumini wa kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God. Niliona wakati unaingia nilikuwa niko restaurant. Mko kwenye hoteli? Nikamwambia niko hapa. Ikiwa mna changamoto yoyote niambie sasa hivi hapa. Unasemaje?
Unasemaje? Kabia kuna malipo hapo. Akalipa yote. Alafu niambie Mungu amnyime huyo mtu hela, akupe wewe ambaye ili utoe mpaka usomee mafungu ya Malaki. Mali zenu zitaliwa na nondo. Biblia iko wazi inasema aliye nacho atafanya nini? Alafu yule ambaye hana, kila siku sina. Jamani tuchangie makambi chakula, sina. Na kuna wengine wanakatabia fulani ka ajabu ajabu, lakini huko kwenu nafikiri hawapo. Yeye sadaka ile ile niite sadaka sio changizo la makambi la vyakula na nini atachangia. Sadaka ya shukrani hayumo. Ukiuliza kwa kina kwa nini nafanya hivi? Kama ukifunguliwa moyo wake ukausoma, ni kwa sababu anajua ile changizo la kawaida la shughuli za kambi atakula ubwabwa. Kwa ngoja nitoe maana hapo tutakula. Nataka niwaambieni, laiti ungelijua siri ya matoleo ilivyo, kuna nguvu kubwa katika kushukuru. Mungu atusaidie sana. Na usije ukatoa. Kwa mfano tunafanya kila mwaka mikutano kama hii na sadaka za shukrani hizi za kila mwaka. Kama huna fedha, usije ukajizuia usema mimi sina fedha siwezi kutoa sadaka ya shukrani. Moyo wako umeguswa, una maharage, una kuku, una nini, leta hapa. Toa sadaka yako ya vitu, itapokelewa, itageuzwa kuwa fedha. Tulikuwa na kambi moja ambalo wengine mliliona kwenye mtandao, tulifanya kule Hispania Kenya. Wale wana staili yao ambao mimi niliipenda. Watu walileta vitu vyao na viliuzwa pale pale kwenye kambi. Pale pale. Kesho ni siku ya Alhamisi. Ikiwa unasikia kumtolea Bwana kitu chochote, leta jioni. Haleluya.
Amina.
Na jioni hii ya leo tuna sadaka nyingine ya shukrani kwa kila mmoja kwa kadri atakavyoguswa. Mungu atusaidie sana. Anasema yule ambaye hataki kutumia talanta, hata alicho nacho atafanya nini? Ikiwa unasema Mungu usininyang'anye, nahitaji uniongezee, nipe nafasi nyingine tena, tafadhali usininyang'anye, nipe nafasi nyingine. Ikiwa hili ni ombi lako, naomba usimame. Na wakati mmesimama, ile kwaya yetu ije hapa iimbe wakati sadaka zinatolewa za shukrani. Ile kwaya mahali ilipo, naomba wafanye haraka ikiwa waimbaji wetu wako hapo. Na mnakumbuka, ikiwa una sadaka yako, unapoitoa ile sadaka yako hapa, unabaki hapo hapo kwa ajili ya maombi. Na ikiwa umekuja bila sadaka yako, na we njoo tu kwenye maombi hivyo hivyo ulivyo, utakuja hapa mbele na wenzako kwa ajili ya maombi. Mashemasi. Alafu baadaye mchungaji au sijui nani atanipatia ile sijui ni mfumo ambao tutatoa sadaka. Kuna sadaka zenu za watazamaji wanaoangalia online ambao zimepitia kwenye namba yetu. Kwa hiyo mtatuelekeza tunazifikishaje mahali panapotakiwa. Na zile za wale wa mtandaoni, pastor, kwa kuwa najua mna magoli yenu kwa kila kanisa, kwa zile za mtandaoni haziingizwi kwenye goli la mtu awaye yote, ni za watu wa mtandaoni, zitaingizwa kwenye goli la mtaa kwa ujumla wake. Mashemasi wako wapi? Nimeona shemasi mmoja, mko wawili, bado mwingine. Tukipata shemasi mwingine tuwe watatu au watatu inakuwa ni vizuri zaidi.
Wako wanne.
Wako wanne? Haya, asante sana. Basi wakati kwaya inajiandaa na uimbaji, niulize, kuna mtu yeyote huko ambaye hana bahasha, anahitaji bahasha? Ikiwa kuna mtu hana bahasha mahala fulani anasema naomba nisaidiwe bahasha kwa ajili ya matoleo. Kuna mtu kule nyuma, mashemasi naomba mumhudumie. Kuna mama yangu yuko kule nyuma kabisa kule. Mumhudumie. Wimbo unapoanza kuimba, naomba tuokoe muda. Tembea moja kwa moja ili uweze kutoa sadaka yako, lakini ikiwa hukuja na sadaka, na wewe njoo huku mbele, maana tuna maombi ya jumla ya pamoja. Waimbaji karibu. Unahitaji bahasha, nyosha mkono mahali ulipo. Unahitaji bahasha, nyosha mkono mahali ulipo.
Shemasi, hiyo vyombo mvishikilie, badala ya kuviweka chini. Mashemasi, shikilia chombo hicho kwa mikono yako. Fanya haraka, unapotoa sadaka yako baki hapo hapo ulipo, na endapo hukuja na sadaka basi njoo huku mbele kwa ajili ya maombi. Kesho ikiwa una vitu njoo navyo, vitapokelewa. Amen. Amen. Watu wote sasa mwanze kuja huku mbele, na wale ambao una sadaka yako basi toa sadaka yako. Amen. Bwana awabariki sana waimbaji, Bwana awabariki sana. Mnaweza na nyie kujiunga na wenzenu sasa, na ikiwa kuna sadaka ambayo unatamani kutoa pia unaweza ukatoa hapo. Wakati huo mashemasi wanapokuja upande wangu wa mkono wa kushoto hapa, upande wa mkono wangu wa kushoto, mashemasi wote mje hapo. Niwaombe wale wote ambao wanakwenda kubatizwa siku ya Ijumaa waje hapa mbele kwa ajili ya maombi maalum. Mzee wangu yeye atakaa hapo hapo, wengine watakuja kujiunga na wewe hapo. Wale wote ambao wanasema siku ya Ijumaa ni siku ya kubatizwa, sogea hapa mbele. Umeandikwa jina au hujaandikwa, njoo tu. Hata kama hujaandikwa jina lako, njoo. Ambao unasema na mimi najitoa kwa ajili ya ubatizo, sogea hapa mbele, wala usichelewe, usichelewe. Siwezi kuchukua muda mrefu katika hili, kwa hiyo fanya haraka, ni maamuzi yako kwa ajili ya wokovu wako. Naomba usogee hapa mbele, sogea hapa mbele. Asante sana, Bwana akubariki, Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana. Je, kuna mwingine mahala fulani? Njoo ujiunge na wengine hapa haraka sana. Njoo ujiunge. Unaweza kumsindikiza rafiki yako pia. Msindikize rafiki yako, njoo mtengeneze mstari hapa. Njooni hapa karibu na wenzenu, msikae mbali. Ambaye amejitoa kwa ajili ya ubatizo, sogea, sogea kabisa, sogea kabisa, sogea kabisa. Je, kuna mtu mwingine mahala fulani ambaye anasema na mimi nahitaji kujitoa kwa ajili ya ubatizo? Naomba uweze kusogea hapo. Wito wa pili ni kwa wale wote ambao unasema mimi napitia changamoto ya kiuchumi.
Yaani ukiangalia unapitia changamoto serious kweli ambayo inahitaji mkono wa Bwana. Na unaweza ukasema nitajuaje kwamba changamoto yangu hii inahitaji mkono wa Bwana? Yako mambo yafuatayo ya kujua. Cha kwanza, unajikuta kwamba jitihada unayofanya ya uzalishaji hailingani na kile unachokipata. Unatumia nguvu nyingi, lakini unachokipata ni kidogo. Na mwingine hata kama ukipata, unachokipata kinaishia kwenye magonjwa, kwa hufanyi maendeleo yoyote. Ni magonjwa na mambo mengi yamekukumba, kwa uchumi wako hauko sawa sawa. Njoo hapa mbele, nyinyi mtasimama mbele yangu hapa kwa ajili ya maombi. Naomba mfanye haraka kidogo ili tuweze kuokoa muda. Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Na kuachia dakika chache za kuomba ndani ya moyo wako, mwambie Mungu lile hitaji lako ndani ya moyo wako. Baba yetu Mungu mtakatifu, tumejitoa mbele yako sasa. Watoto wako wamekushukuru kwa njia ya matoleo, wametoa kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimishwa, bali ni kwa moyo wa kupenda. Naomba kila ambaye amedhamiria ndani ya moyo wake kukushukuru kwa jinsi ambavyo umemlinda, kukushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa naye kwa mwaka mzima, naomba neema yako ikapate kumfunika. Na kama ulivyomtamkia yule mwenye ukoma aliyekuja kushukuru, nawe na kusiuka mtamkie mtoto wako, mabalaa yasimpate tena. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, naomba uweze kuwabariki, Mfalme wa Amani. Wapatie ushindi wa dhambi, wapatie kusonga mbele. Ninakusihi sana ukawajaze Roho Mtakatifu. Naomba kwa ajili ya kundi hili ambalo linapitia changamoto za kiuchumi. Wameona shambulio ambalo wanalipitia wakati mwingine sio la kawaida, ni la kiroho. Nami nakusihi ukapate kuwaweka huru. Kila ambaye ameshambuliwa katika uchumi wake, iwe ni katika shamba, iwe ni katika ajira, iwe ni katika biashara, na kusihi ukampatie kufunguliwa kwake. Zuia yeye alaye. Baba, ukamkemee anayeharibu. Ile mifuko iliyotoboka toboka ukapate kuiziba, na kila wanavyofanikiwa wakaunge mkono kazi yako, wakasaidie wenye shida, wakasaidie maskini na yatima na wajane. Baba, ukawakumbushe kushukuru, maana wewe ndiye Mungu. Lakini pia ukawapatie uponyaji wagonjwa wote walioko hapa na ambao wanatazama kwa njia ya television, wote wapatie uponyaji, kwa sababu wewe ni Mungu wetu unayetujali. Tunajiachia katika mikono yako, kila mmoja ukampe neema yako ya kushinda na ya kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Ni imani yangu kwamba umebarikiwa sana na somo lililopita. Usisahau, mara baada ya kubarikiwa, mshirikishe na mwenzako pia. Kwa hiyo hapa katika somo hili, angalia tu chini hapo kuna neno subscribe. Bonyeza subscribe kama hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele, lakini pia bonyeza neno all, ili kila wakati tukiweka somo jipya uwe kati ya watu wa kwanza kujua kwamba somo jipya limeshaingia tayari. Bwana akubariki.